E bana, mwaka 2022 kwenye kombe la dunia, kombe ambalo lilichukuliwa na Argentina, kuliibuka na concern moja katikati ya mashindano. Ghafla tu watu wakawa wanahoji kwa nini Argentina hakuna wachezaji ambao ni weusi, yani wachezaji wote wa Argentina ni weupe au wana asili kama ya kizungu, naweza nikasema hivyo. Ni concern ambayo iliibuka ghafla na nikasema okay, ngoja nijaribu kufuatilia kwa nini inakuwa hivyo. Ni kweli kabisa kwamba Argentina Waafrika wako wachache sana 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 sana, wako wachache kinoma. Sasa ukiangalia Argentina kwa mfano, kuna asili kama nne za watu ambao wanaishi nchi ile, ambapo kuna wale ambao wana asili ya Hispania na Italia. Hapo utampata Messi pia katika asili ya jamii hiyo, Mestizo au unaweza kaita Mixed European and Amerindian Ancestry. Ukichanganya hapo unapata asilimia 97.2. Alafu kuna wale ambao ni indigenous ni asilimia 2.4. Alafu kuna wale ambao sasa wanaitwa Afro Argentines wako asilimia 0.4. Hiyo ni kwa mujibu wa sensa ya Argentina ambayo imefanyika. Sasa ukiangalia katika nyakati za ukoloni, idadi ya Waafrika ilienea sana, karibia kama asilimia 50 katika nusu ya majimbo ya Argentina. Sababu ya wao sasa kutoweka na kuonekana kuwa wachache sana, ingawa utumwa ulikomeshwa Argentina kwenye miaka ya 1813, Waafro-Argentina wengi sana walikuwa bado wakishikiliwa kama watumwa. So ukombozi uliahidiwa kwa wale ambao wangepigana vita vya Argentina. So hapo unakuja kugundua kwamba wanaume wengi sana walijiandikisha wakiwa na matumaini ya kushinda uhuru wao, lakini sasa waliwekwa mstari wa mbele kiasi kwamba wengi wao sasa waliangamia wakati wakipigania nchi ambayo inawezekana haikutambua haki zao. Sawa eh? Kwa jinsi ambavyo nifuatilia ni kwamba hadi mwaka 1853 sheria iliwalazimisha wamiliki wa watumwa kuachilia asilimia 40 ya watumwa wao kwa utumishi wa kijeshi, ahadi ambayo ilitolewa kwa wale ambao watumwa walimaliza miaka 5 ya utumishi wao, kitu ambacho hakikutekelezwa. Nafikiri mnaweza kunielewa sasa. So hiyo ndio sababu. Lakini mwaka 1997 mwezi wa 4 kuna mwanamama mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Maria Magdalena maarufu kama Pocha la Madrid, ambaye alizaliwa tarehe 17 mwezi Aprili 1945 na kufariki tarehe 27 mwezi Septemba 2021. Huyu ni mwanamama ambaye alikuwa na asili ya Afrika lakini ni Mwargentina. So alianzisha kundi maalum la fahamika kwa jina la Africa Vive ambalo lilikuwa lasaidia watu weusi kufahamu haki zao kule Argentina. Lakini kuna wahamiaji ambao walitokea Uruguay ambao ni weusi pia na Afro Brazilians pia nao walihamia Argentina. Kukawa kuna kuongezeka kidogo kwa utamaduni wa Kiafrika katika nchi ya Argentina. So kwa hicho ambacho alikifanya Maria Magdalena maarufu kama Pocha, mwezi wa 11 ambao ndio alifariki, kukawa kuna zile sherehe ambazo zinafahamika kwa jina la Afro Argentinidad Month ambazo zitafanyika mwezi wa 11 zikiungana na siku ya Afro Argentinas na Afro Culture kwenye nchi ya Argentina. Hii ni katika kumbukumbu ya kumwenzi mwanamama Maria Magdalena la Madrid maarufu kama Pocha. Sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwa nini Argentina timu ya taifa haina wachezaji weusi, ni kwamba sio timu ya taifa tu peke yake, hata taifa lenyewe wako watu wachache sana ambao wana asili hiyo. Lakini pia swala la ubaguzi pia ni kitu ambacho pia kinatajwa kwa Argentina, tofauti na nchi kama Ecuador, tofauti na nchi kama Colombia, tofauti na taifa kama Brazil. Kidogo ndio mataifa ambayo unaweza kusema okay, kweli kuna rangi nyeusi Venezuela, lakini tofauti na hapo imekuwa ni ngumu sana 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 kuona kuna rangi hizo. Mfano, kuna mwandishi mmoja wa Kiargentina aliandika poem ambayo inafahamika kwa jina la Martin Fierro, lilitoka mwaka 1870, ambapo huyu jamaa wakati anaandika aliweza pia kumtaja au kumzungumza vibaya mpenzi wake. Kwa inavyoonekana mpenzi wake alikuwa ni mweusi, na akaandika, Mungu aliumba wazungu, Mtakatifu Petro alitengeneza machotara, lakini shetani alifanya weusi kama pepo ya kuzimu. Sasa ukiangalia ni kama kijembe kwa mpenzi wake wakati anaandika shairi hili. Kwa hiyo ni wachache sana kama nilivyokuambia, asilimia 0.4, pengine labda wameongezeka kidogo. Tofauti na hapo ni asilimia chache sana katika taifa ambalo lina zaidi ya watu milioni 42,111,229. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi kwa wale ambao walikuwa wanatamani sana kufahamu. E bwana, mimi naitwa Rich Kiza. Nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza yenye double Z itakuwa imekaa vizuri zaidi. Endelea kufuatilia SnS.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.